Kama mvua ya kutosha ingenyesha na kusaidia kupata mazao ya chakula na mifugo kuishi. Lakini misimu mitano mfululizo ya ukame katika miaka ya hivi karibuni, ukichanganywa na mambo mengine, inaendelea kuifanya idadi kubwa ya watu takriban milioni 15 nchini Somalia kuwa katika hatari ya usalama wa chakula kwa miezi kadhaa ijayo. Kutokana na hilo, ndiyo maana idara ya Umoja wa Mataifa ya chakula na kilimo imetoa kwa njia ya Skype kutoka Mogadishu na kuonyesha matokeo yaliyotokana na hali hiyo, kama anavyobainisha afisa wa idara hiyo Daniel Mola.
We estimate.
Tunakadiria kwamba watu 502,000 watakabiliwa na dharura ya chakula na wengine milioni 2.2 watakabiliwa na mzozo wa chakula. Watu 2.7 kwa ujumla watahitaji msaada wa haraka wa kibinadamu kati ya Februari na Juni mwaka huu.
Njaa inaelezwa na serikali na mashirika yasiyo ya kiserikali iko katika mfumo wa hatua tano. Hatua ya tatu ni awamu ya mzozo, ya nne ni dharura. Njaa ya kweli ni hatua ya tano ambapo kunakuwa hakuna chakula. Eneo la kusini mwa Somalia linakabiliwa na njaa tangu mwaka 2011, wakati eneo hilo lilikuwa limeathiriwa na mzozo ulioletwa na kundi la kigaidi la Al-Shabaab ambalo kwa makusudi kabisa limezuia misaada kutoka nje na shehena za chakula ili kudhibiti idadi ya watu. Njaa ya mwaka 2011 ilichukua maisha ya watu zaidi ya robo milioni. Leo tatizo kuu si uasi, ni upatikanaji wa chakula unaotegemea fedha. Kama mazao hayakui na mifugo haiwezi kuishi ili kuuzwa sokoni, watu hawana fedha za kutosha kununua chakula. Idadi kubwa ya chakula ni lazima kiagizwe kutoka nje ya Somalia.
There is food.
Kuna chakula nchini, mifumo ya soko inafanya kazi, wafanyabiashara wako ambao wanaweza kuagiza chakula kutoka nje, lakini wale wenye njaa hawana nguvu za kifedha kununua chakula hicho. Ni dhahiri kwamba wafanyabiashara hawawezi kumudu kugawa chakula bure.
Arnold wa Oxfam anasema ndiyo maana yeye na wenzake wengine wa mashirika ya misaada yasiyo ya kiserikali wanatoa chakula na msaada wa moja kwa moja wa fedha kwa Somali ili waweze kuwa na njia ya kununua mahitaji yao. Kujenga miundo mbinu kutachukua muda na pengine Wasomali wengi wasingeondoka.